Hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president, ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau.
I'm sorry, what?
Sahau, haitawezekana.
Hapo wakienda hapo ndio tutawachania njia.
Get out of here.
Everybody is free to say everything they want to say.
Term limit ya president. Utaona wamejaa bunge. Wanatuua this time round Okanga.
What?
Wanatuua this time round. Round hii.
Haya.
Hiyo mswada ikipita kwa bunge.
Look at my face.
Round hii nyinyi wa bunge mfanye kazi kwa hizo ofisi za Nairobi.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Usijaribu kuongeza term limit ya president.
Kwani tukiwa wakarimu tumekuwa wapumbavu?
Yes.
Alafu tukisema kitu mnaanza kubadilisha na kusema ukabila.
Don't try.
Kwendeni huko.
What?
Kwendeni huko.
Jesus! Jesus!
Mimi nawaambia nasi banduki hapo hapo.
Look at you.
Hatuna makosa yoyote, hiyo ilikuwa haki yetu.
Wewe ni mgonjwa.
Hatuombi.
What is the matter with you?
Tunasikia wengine wanataka pigana huko.
Hii ni sarakasi.
The president is a Democrat. He knows. His term ends 2032. And I don't think he's willing even to extend for a day. All Kenyans must begin thinking in that direction.
Serikali haina mwelekeo, ni waongo.
Relax.
Kutoka juu mpaka chini watu wote ni waongo.
Kwani hamjui?
Hakuna kitu watatusaidia.
Sasa sikizeni. Wacheni kunihepa. Kwa sababu mkipitia hapa mnanikuta niko mbele.
God, why now?
Mkipitia hapo mnanikuta mimi ndio huyo. Ama namna gani?
What's the problem? Why are you stressing my life?
Nitawakalia ngumu.
Apostle, sijui kama umeona ati rais anafaa kukaa kwa kiti for 7 good years.
Hawa watu ni walafi.
Na sasa umejuaje ni walafi na vile hiyo ni proposal tu?
Nafanyaga investigation.
This man.
Lakini mimi naona walikuwa wana joke, sio serious.
Wanafanyaga hivi wakiform serikali.
Na unajua hata sio rais ameleta hii maneno. Ni marafiki zake.
Kwani tukiwa wakarimu tumekuwa wapumbavu?
Yes, of course. No, it's right.
Sisi hatujasema hivyo. But mnatusinya na hizi bills zenyu zenye hazina manufaa.
Alafu tukisema kitu mnaanza kubadilisha.
Sio kubadilisha, mlipendekeza ati term ikuwe extended from 5 to 7 years.
Kwendeni huko.
I'm sorry, what?
Kwendeni huko.
What did you just say?
Kwendeni huko.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hakuna mahali tunaenda, hiyo proposal yenyu ndio itaenda huko.
Mimi nawaambia nasi banduki hapo hapo.
Allah. Allah.
Wewe mea hapo, but ukae ukijua hiyo tumekataa.
Hatuna makosa yoyote.
Hii ni makosa. Kama 5 years hatuoni maendeleo itakuwa 7.
Shida iko wapi?
Hiyo haiwezekani.
Hiyo ilikuwa haki yetu.
Madness na you dey suffer from.
Maina, hebu imagine ati MP na governor wakae kwa kiti for 14 years.
Tokeni kwenye sarakasi za politician.
How? Na vile tunawategemea wa fulfill zile promises walitoa time ya campaign.
They are liars and conmen. They rob everything.
Na mbona sasa waingilie hata makanisa?
Politicians are killers. They kill the body of Jesus. Pole pole tu.
God forbid.
Kwani wanafanya hii makosa yote kibahati mbaya?
They have demons.
Jesus! Jesus! Jesus!
Ai Maina, pia wewe ongea ukweli, usiongeze tu stori zako hapo.
Wewe hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa, mtupe kwa moto kwanza.
Ewe.
Achomeke ndio uone sasa. Akikwambia ni 10 si 10 ni moja.
Na Apostle, mbona usikae nao chini uwapatie mawaidha?
Yes. Mimi siwezi kwenda nikae chini na watu.
Jesus, my God.
Na si imesemekana kumetumwa delegation ama wale wageni walikuwa wa nini?
Sasa ati tumetumiwa mtu tuende to discuss naye.
Chukua hilo jukumu uketi nao chini uwagawie hii wisdom na kuona nayo.
Ni discuss nao nini?
Mambo mengi tu, for example hizi shida wa Kenya wanapitia saa hii.
This is not parliament.
This is the body of Jesus.
Sasa ukiongea hivyo alafu wakufungie kanisa utalaumu nani?
I will defend my God.
God have mercy upon us.
Komanda, uko sure uko na resources za kukusaidia kupambana na hawa watu?
Hata ukaniua atakuja mwingine.
Wewe ulisikia wapi?
Maina, kuna matime inakubidi unyenyekee ndio upate solution.
Mimi nikapigia politician magoti. Ndio aondoe, usiondoe hiyo katiba. Endelea nayo mkatana. Endeleeni nazo. Kwani nini?
Shenzi sana nyinyi.
Apostle, kuwa mtulivu ndio utulize hii hali. Haimaanishi tukifanya hivyo utakuwa failure.
Ni wao washuke, si mimi nishuke.
Wacha vitisho na kujipiga kifua. Hawa jamani don't care.
Kama hawataniona ile kitu iko ndani yangu, tukutane kwa kiwanja. Tukutane kwa kiwanja. Wewe tumia bunduki, mimi nitumie power. Ni confuse huyo bodyguard wako.
Oh my God.
The time you sit on my behalf, you sit to discuss me.
Hey!
I swear.
Hold it, hold it.
Hiyo siku hiyo hiyo tu.
Lakini sijui ni nani huyu alianzisha hii story imekasirisha watu hivi.
Ule mtu alisema sijui vijana wanaongea na simu wanakula KFC takataka.
Kama unamjua ni kwa nini huwezi ongea na yeye umwambie awache hii mchezo analetea watu?
Mimi niongee na takataka? Mimi ni mtume.
In fact nimesikia kutakuwa na kikao ya kusikiliza hii maneno. Si ufike huko ututetee angalau.
Siwezi naenda maombi. Na nikitoka maombi, look at the action.
Hey! Mgbagbu ijiji.
Kwani Apostle, ni furaha yako tukihangaika ama namna gani?
Na bado mawe ingine inakuja.
Yeah! Hey!
Pole pole hutajua.
What did you say?
Mawe ingine inakuja.
Utajua hamjui.
Mpaka siku watu watajua there is God in heaven.
So in short unajaribu kumaanisha tusitarajie mazuri hivi karibuni.
Mimi nasikia kama nimechamuka. Ama Mungu aniondoe hii Kenya, nitakuja siku mtakuwa mmeisha.
Komanda, ni nini tena? Sasa unatuchanganya nao?
Sio nyinyi, wao wenyewe.
Yaani umekasirika hadi unatuona sisi wote ni kama politicians tu.
Hata nyinyi mko na sarakasi.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Guy, kwani sisi tumekukosea saa ngapi wakati tuko side yako?
Nyinyi wenyewe ndio mmeharibu.
Wacha za ovyo Maina. Kwani hujasikia vile nilicriticize hii political class last week kwa service?
You are a liar. You are not man of God. Where you are after food.
Apostle, usiongee hivyo, Gen Z wanatazama TV wanaweza nisalimia.
Ulikuwa after food na uonekane wamekuja kwa kanisa yako.
Sasa kama ni hivyo nitaongea nao niwaambie wa deal na wewe venye inafaa juu ni kama umemea sana.
Lakini Mungu atatupa mawe moja tu. Ita silence hiyo kiberebere watu wako nao.
Kama umeanza kuleta malaana itabidi nijiondoe na naomba msamaha mapema tu hivi.
Ogopa huyo mtu.
And that is the video for today. Keep it here. We will be back tomorrow with a brand new episode. Make sure you subscribe, turn on the notification bell for more updates.